Na Yesu asifiwe. Rafiki yangu unayenitazama kutoka mahali kokote uliko, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Ni siku njema sana ambayo Mungu Baba ametupa neema, ametupa na kibali. Nami kabla ya kuletea neno la Mungu, naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Mungu Baba uliyeziumba mbingu na dunia. Bwana, asante kwa kutulinda na kutupa neema na uzima. Niko mbele zako, naomba kwa ajili yangu na kwa ajili ya huyu rafiki yangu anayenitazama. Yesu Mwokozi, wewe unalo neno, naomba neno lako Baba tulipokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Onekana mfalme wa wafalme, mtenda miujiza. Onekana Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeponya. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nami nataka nikutie moyo kwa neno hili la Mungu. Kama unao Biblia, fungua nami kitabu kile cha Isaya sura ya 55, tasoma mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 8 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuzalisha na kuchipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Haitanirudia bure, bali itatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno hili la Mungu linatufundisha mambo mengi, lakini naomba nikwambie jambo hili ndugu. Neno la Mungu linasema mawazo ya Mungu si mawazo ya wanadamu. Mawazo ya Mungu si mawazo ya wanadamu. Hiyo ina maana gani? Wakati mwingine wanadamu wanaweza kukuwazia tofauti kabisa na anavyokuwazia Mungu. Wakati mwingine wanadamu wanaweza kuwaza kukushusha, lakini Mungu akawaza kukuinua. Wakati mwingine wanadamu wanaweza kawaza ya kwamba huyu kwa hali alionayo hafiki popote, lakini Mungu akawaza kwamba ufike huko popote na ukafika. Mawazo ya Mungu wala si mawazo ya wanadamu. Inawezekana wanadamu wengi sana wamekuvunja moyo, wamekukatisha tamaa, wamekurudisha nyuma. Naomba nikwambie ya kwamba mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Wakati mwingine Biblia inasema pia hapa kwamba njia za Mungu ni tofauti na njia za watu. Inawezekana watu wanajua njia ya kufanikiwa ni mtu asome afikie hatua fulani aombe kazi. Ni kweli kabisa ni njia ya kufanikiwa, lakini si wote walifanikiwa kwenye njia hiyo. Ndio maana unatakiwa pia utembee kwenye njia ya Mungu, maana njia ya Mungu inaweza kuwa ni tofauti na njia ya wanadamu. Njia ya Mungu inaweza kuwa tofauti na njia anayokuwazia huyo unayemfahamu wewe. Inawezekana yule anakuwazia kwamba huyu kwa sababu amefeli masomo atafeli na maisha. Wako wengine walifeli masomo wakafaulu maisha vile vile. Wako wengine walifaulu masomo wakafaulu na maisha. Wengine walifaulu masomo wakafeli maisha. Kwa sababu gani? Njia za Mungu ni tofauti na njia za mwanadamu. Mtegemee Mungu katika Kristo Yesu, kwa sababu njia zake ni tofauti kabisa. Inawezekana watu wamesema wewe utabaki hivyo hivyo, wamekuona wewe wa chini wakasema huyu ataendelea kuwa wa chini, lakini Mungu akisema uwe juu utakuwa juu tu. Ndugu yangu, unachotakiwa kufanya ni kuishi maisha matakatifu. Jitunze ili njia za Mungu zifanye kazi kwako. Jitunze ili mawazo ya Mungu yafanye kazi kwako. Ishi maisha matakatifu, kataa dhambi za kila namna, na Mungu atakuonekania, na Mungu atatokea kwenye maisha yako. Mkatae shetani na kazi zake zote. Tembea kwenye mawazo ya Mungu. Inawezekana unavyonitazama wakati huu unalia, una maumivu. Kwa sababu gani? Wanadamu wamekuvunja moyo, wanadamu wamekukatisha tamaa, wanadamu wamesema ufiki kesho, wanadamu wanasema unaenda kuondoka, wanadamu wamesema hutapona, lakini Yesu akisema upone unapona. Maana njia za Mungu ni tofauti na njia za mwanadamu. Yesu akisema uwe mzima unakuwa mzima, maana njia za Mungu ni tofauti na njia za mwanadamu. Wanadamu wanaweza kukuwazia kila wazo baya unalolifahamu, lakini Yesu anaweza kukuwazia mema. Mungu anaweza kukuwazia mema. Kama Mungu anakuwazia mema, tembea sasa kwenye mema ya Mungu. Jitunze, ishi maisha matakatifu. Neno hili la Mungu nalipenda sana, kwamba mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yetu. Njia za Mungu ni tofauti na njia zetu. Tembea kwenye njia za Mungu, tembea kwenye mawazo ya Mungu, msikilize Roho Mtakatifu, litii neno hili la Mungu, ishi neno hili la Mungu, Biblia Takatifu. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki. Naomba nikuombee kwa ufupi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ndugu huyu anayenitazama. Neno lako linasema mawazo yako ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Inawezekana wanadamu walimwazia tofauti kabisa, wanadamu walimwazia mawazo mabaya kabisa, lakini wewe Mungu Baba unaweza ukamwazia mema. Wewe Mungu Baba unaweza ukamwazia mawazo mazuri. Bwana kamtetee, kampe neema na uzima. Na muombee uzima usiku na mchana. Kamtetee, kampe uzima. Kama anaumwa akapone kwa jina la Yesu. Kama ana kifungo cha giza kikatoweke kwa jina la Yesu. Kama kuna mikataba ya shetani na mtesa ikavunjike kwa jina la Yesu. Kama kuna nila za kuzimu za kila namna zikatoweke kwa jina la Yesu. Na muombee uzima wa kimbingu. Na muombee ushindi wako e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu nakushukuru maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi katika shamba la Bwana Yesu. Ishi maisha matakatifu ndugu, jitunze na utamwona Mungu. Amen. Amen.